Upande mmoja tunaambiwa kuna mafuta ya kutosha, lakini upande wa pili unaangalia waziwazi, unaona Wakenya wanatembea na vibuyu waking'ang'ana kutafuta mafuta. Tumeona magari yamekwama sababu hamna mafuta, lakini kwa upande wa pili tunaambiwa kuna mafuta. Huu ndio mjadala wa Jambo Kenya kati ya saa 1 na saa 2. Lakini mapema nataka uniambie, tauni yako kuna mafuta? Hapo kwenu kuna mafuta? Bei ya mathiri imepanda, nauli imepanda. Tunataka kuelewa, ni kuficha wenye kuuza mafuta wameficha mafuta, or is there something the government is not telling us? Katika tauni yako, kama uko Kakamega mna mafuta, uko Kapsabet mna mafuta, Eldoret mna mafuta, Voi kuna mafuta, Kuria, Kehancha kuna mafuta, Kisii na wauliza kuna mafuta, wale mko Nyeri, Murang'a mna mafuta? Ndiye akasema hapa juzi, my co-presenter, she's off, she's on leave. Akasema Wakenya wanapenda tu kupanic atea. Ati unajua mimi nilikuwa hapa job, kila mtu anasema ujue vile utaenda nyumbani hakuna mafuta. Akuja sema Wakenya wanapenda kupanic. Unajua? Lakini sasa hali ni mbaya.
Hali ni mbaya na nafikiria ni sana sana kwa sababu ya ile policy ya serikali iliyowekwa badala ya faida ya hawa wauzaji wa mafuta kuchukua faida yao directly. Hiyo bei iliwekwa ilifikishwa kwa mpango fulani, alafu akasema sasa serikali lazima iwarudishie hiyo faida. Na sasa hiyo ndo delay imeleta.
Ati kidogo iwarudishie faida aje?
Sasa ukiangalia mafuta vile mafuta ikifika hapa, kuna ile bei ya ulimwengu, unaona ile ya crude. Nasema hii ndio bei hapo, si ndio? Alafu kisha sasa serikali inaongezea ushuru yake. Yeah? Alafu zaidi ya hiyo sasa lazima iongeze pia faida ya wauzaji. Yeah? Alafu pia ya transport ya Kenya Pipeline. Unajua hizo bei zote zinawekwa. Sawa. Sasa vile serikali walifanya, badala ya hiyo faida ya hao wauzaji kuchukua faida yao directly, serikali ikasema nyinyi msiongeze bei, sisi tutawalipa hiyo faida. Ona? Yeah. Na kwa sababu hii ito nini, hii biashara ya mafuta ni pesa, turnover ni haraka haraka, ona? Lakini sasa serikali unajua mikakati yake ni polepole, ona? Sasa hao wauzaji wa mafuta wamekuwa wakigojea, wanagojea kulipwa, hawalipwi. Kwa hivyo sasa kuna delay ya hizo hela zijatoka kwa treasury, na sasa ndio unaona wauzaji pia wanaona okay, sasa hao wanagojea walipwe kwanza ili sasa tena wao wanunue mafuta sasa ndio wa restock.
Oh, yani serikali ikawaambia kwa mafuta msiongeze hii kiwango. Hiyo pesa yenye mngeongeza kupata faida, kila mtu tampatia yake.
Msiongeze hiyo. Ndio.
So mafuta kuna uwezekano kuna mafuta. Ni wauzaji hawataki kuuza.
Si wauzaji wanagojea walipwe kwanza. Kwa maana yake unajua vile nakwambia hii kazi ni ya turnover ya haraka. Unaona? So unachukua pesa hivi, unaenda unalipa, unauza tena unarudi, unaona? Lakini sasa ile delay, kuna delay hapo sasa. Kwa sasa unauza mafuta alafu unangojea sasa serikali kulipa hiyo faida, alafu sasa ndio uende tena ununue mafuta. Unaona? Sasa hiyo delay ndio sasa hao wauzaji wanasema hey, wacha tugojee kwanza, tukilipwa sasa ndio tutaenda sasa.